Mwijaku ameweza kutoboa siri kuhusiana na Diamond Platnumz kutoka na Video Vixen anaenda kwa jina la Mswaki. Sasa huyu mwanadada kwa namna moja ama nyingine ameonekana kwenye video mbili za Diamond ambapo ni Yatapita pamoja na Msumari. Sasa kwa maelezo ya Mwijaku anasema kwamba Diamond alimfumania mara tatu na huyu mwanadada akimaanisha Video Vixen, ambapo Video Vixen huyu anayezungumzwa hapa tumemwona kwenye ngoma ya Msumari. Kama unavyofahamu kabisa kwamba ni video ambayo imeonekana kupokelewa na mashabiki, lakini pia wanaopenda mziki mzuri wa Bongo Flava. Sasa Mwijaku aliongea kwa uchungu sana akisema kwamba mtoto wa Kizanzibari, akimaanisha Zuchu, yupo katika changamoto kubwa sana kwa sababu akiangalia ni kwamba Diamond anamchezea Zuchu au sio bana, na kwa namna moja ama nyingine anatoka na wanawake tofauti tofauti, kitu ambacho Mwijaku amesema hakubaliani nacho na kusema kwamba Diamond apunguze kutembea na watoto au vipi bana, aache kabisa kwa sababu kitu hichi kinamharibia image, na kwa namna moja ama nyingine huyu mwanamke tunayemwona kwenye video ya Msumari ni mwanamke wake Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku anasema kwamba yuko tayari kufanya jambo kwa ajili ya Diamond Platnumz na anajua kabisa Diamond haturidhika na atakachokifanya Mwijaku kwa sababu Mwijaku amesema kwamba alishawahi kumfuma mara ya kwanza alimkuta sehemu, mara ya pili walipanda gari pamoja na mwanadada, mara ya tatu kuna safari walikuwa wameenda sehemu fulani, then akaonekana Diamond na huyu mwanadada. Kwa hiyo ni mtu na mtu wake, au sio bana? Ni mtu na mtu wake. Sasa yanayozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii yanaonekana kutrend sana, lakini pia Mwijaku ameonekana kulizungumzia jambo hili kwa uchungu sana. Mmoja akaja akaandika kwamba umesahau kama umesababisha Mary yupo jela. Kumbuka Mwijaku naye pia ana mafaili yake ambayo alishia kuyasababisha huko nyuma, yakasababisha wanawake wawili wakagombana, afu mmoja akaleta shida sana. Mmoja akasema Mwija anataka mmoja kaandika kizazi cha kiume ni cha kuchungwa sana kuliko kike siku hizi. Da, ila ujamaa Mwijaku mbona kama kala kijiti. Mwijaku mbona kama anachoma hivi kutokana na macho yake yalikuwa mekundu. Sema kwani yeye hakuchepuka, yani nyani hao ni kondole. Sasa mbona Zuchu anatuambia huku, nadhani mnamjua Handsome Boy mjini, wengi wamgombania, amenichagua mimi mapenzi au vipi bana? Au huyo ni Zuchu. Anasema kwamba Diamond amemchagua Zuchu, kwa hao wengine hawajulikani. Aliyemkataa jina kwenye ubunge na kushukuru, maana tungeaibika. Yani kama angeweza kupita kwenye ubunge kugombea ubunge, kwa kweli ingekuwa ni changamoto kutokana na vitu anavyoviongea havina mantiki. Mmoja sasa si bora awe na mahusiano naye awe mmoja anasema kwamba huko level 8 wewe ulienda kufanya nini au ndio ulienda kukutana na Mary? Mmoja kaandika anasema mwenzake na yeye kuhusu kuchanganya mabinti wa chuo inakuwaje? Mmoja kaandika picha zimeisha tayari. Basi nenda ukaliplace. Mwijaku siku nyingine ukimsikia Diamond Big Boss na sepa na wewe. Juzi Arusha cha mtoto utakuja tena kumsogelea utajuta. Mmoja kaandika hao mademu ndio wajinga. Unaona wanachezea na bado una lazima udeti na Simba. Yaani kudeti tu na Simba wengine inaonekana kama ni fashion. Mwingine muombe kwa wewe kama upo na wivu. Mmoja anasema kwamba nani atakutii kwenye jimbo lako? Mwijaku wewe na wewe ulikuwa unatoka level 8, wewe ushakuwa yeye anapanda, ulikuwa unatoka kufanya nini? Huyu anataka kutoka tu kwenye reli na kutrend tu, hamna kitu hapo. Ehe, amesema na wewe huko hotelini ulikuwa unafuata nini? Akisema kwamba alimuona Diamond na mwanamke huyo hotelini. Kwa hiyo awajibu wa Tanzania alikuwa ameenda kufanya nini? Kumeanza kuchangamka jamani. We nani bwana unahukumu wenzako tabia mbaya kuliko wewe, inakuhusu nini akuchukue wewe? Usitafute kiki kupitia mwonekano unavyosema kujibu yako ya kushinda umesahau. Unamwona wivu anapendwa peace kali. Haja trend siku nyingi naona unataka kurudi mjini tena, waambie kwa hao wasanii waoe waache. Mmoja kaandika kwamba friji aligandishi sema Mwijaku kapotea sana sasa hivi. Akimaanisha kwamba sasa hivi Mwijaku kwenye mitandao ni kama amepoa. Mmoja sema anataka kutrend, haya nenda kwa Diamond, huyu anaumia ka mengine sasa haya ni changamoto. Sasa Nimejaribu kupitia kwenye ukurasa wa Mwijaku Mwemba Button ambapo amezungumzia kuhusiana na swala la Diamond Platnumz na kwa moja ama nyingine inaonekana amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na hilo jambo la Simba, na tunaona maoni yamekuwa mengi sana na tunaona amekuwa akitoa ushauri mara kwa mara kuhusiana na mambo yatokanayo na tasnia, lakini pia aliweza kumshauri Jux kwamba aliandika Jux anapaswa kuwa makini sana, hii familia aliyooa inapenda sana sherehe. Sisi kama Watanzania lazima tumkumbushe ndugu yetu na mwambie anajiandaa kufurahia anguko la Jux, kwa maana ya kwamba yani Jux alikoingia bana siko inaonekana familia ya mke wa Jux inapenda sana sherehe. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inabidi Jux awe makini kwa sababu Diamond anafurahia anguko la Jux kwa sababu ameingia sehemu ambazo sio nzuri au vipi bana, kutokana na pesa ambayo inaonekana inatumika. Sasa mmoja akasema kwamba kesi imeshafika kwa Hajuja wa Mahajuja, tusubiri birthday ya Karimu ifanyike South na Tanzania. Who is this guy? Watu wasifurahi, ila Mwijaku akasema ukweli, ukifuatisha familia ya mwanamke sana utajichelewesha maendeleo. 40 ni tamaduni ya Kiislamu na Jux Prison ni Muislamu. So how many of the women family do you see at the celebration? Most people there are from Jux. Kwa hiyo manake kwenye sherehe watu wengi wakionekana pale ni familia ya Jux. Bora maana hakuna watu matapeli kama hao wapopo. Sio watu. Na hivyo wajua mpatie mtoto, ngoja tuone siku kwa ubaya, ila safari bado ndefu please. Kwa kimaanisha kwamba wa Nigeria bana ni watu ni matapeli sana. Kwa sipokuwa makini moja kuna kitu kinaweza kitokea. Familia inapenda sherehe sana, imezidi mtu. Kwa hiyo 40 tamaduni ya Kiislamu. Yani kuzaliwa party, mwezi party, 40 party itakuwa kila mwezi sherehe. Mmoja anasema kwamba always spitting trash draft shallow. Akaandika but Jux gave you dollars a month ago. Why did you collect it? If you wanna help him manage his money, is Jux complaining to you? How does it affect you? Do you think Priscilla and her family is poor? Akamtagi pale. Kwa maana yake kuna dola alizopewa Mwijaku na Jux. Kwa nini amezichukua? Au sio bana? Na akawatagi na watu wengine. Mmoja sema wewe tena fanya yako. We mbona huongezi mtoto kusema tu ya watu, acha unafiki au vipi bana? Kwa hiyo naomba niishie hapo. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.